There is a Kikuyu saying that says, "Ĩgũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki." I would wish to translate that for you, but at a later date. For now, what I can tell you, our kingpin in Mount Kenya is God. God is our kingpin in Mount Kenya. And our president, who is going to be the fifth president of the Republic of Kenya, mark my words, I told you I am a prophet because I'm a pastor. William Samoei Ruto, haki ya Mungu, ndiye atakuwa rais wa hii nchi ya Kenya. Watu wapende wasipende, William ametufanyia campaign. Kama sio William, Mount Kenya hatungepata presidential candidate. We cannot be ungrateful. We as the youth, we as the citizens, we refused to join the wagon to punish our deputy president for his ambitions to be a president. Ndugu yangu, wacha nikuambie, sisi tumeona Kibera. Raila amekuwa president, I mean, amekuwa MP wa Kibera miaka mingi. Ni nini anataka kufanyia Kenya yenye hakuwahi fanyia Kibera? Sisi kama vijana tunaangalia kila siku, tunaona our father Raila tunampenda. He's a citizen of this nation. He's a good man. We love him so much. Lakini William is younger. We need somebody who is energetic, mwenye ataweza kushughulikia hii nchi. Hii nchi ina shughuli nyingi. Tunataka mtu ambaye ataweza kutembea nchi na kuona kila kitu inaendelea vile inavyofaa. You are aware recently, our father whom we love and honor alikuwa kwa campaign alafu ikashindikana akainuliwa na helicopter. Please let him resign, aende acheze na watoto pale nyumbani. Tunampenda na tutazidi kumpenda, lakini kwa sasa tunasema ni Ruto. Tumeambiwa maneno mingi, oh, ni mwizi, oh, yeye hata sio mtu mzuri, oh, aliiba fulani, alifanya. Sisi tunataka huyo mwizi. Huyo mwizi ndiye ameiba roho zetu, ndugu yangu. Na kwa sababu ya hii maneno, hebu kwanza niwaambie, mimi nasikia Githurai kila siku vijana wanapigwa risasi, ndugu yangu, wanaitwa wezi. Hata nyinyi watu ya media mnanichukua hizi video. Ni nani hapa hajawahi iba kutoka azaliwe? Nyinyi hapa nani hajawahi iba kutoka azaliwe? Ambia jirani yako habari ya mwizi. Sisi hatutaki kusikia maneno ni mwizi. Kwani anakuaga mwizi wakati wa election? Ruto amesaidia sana hii nchi. Na Ruto is a good man. Ruto has a vision. Ndugu yangu, wewe una imagine watu ya bodaboda ile stress wako nayo. We should have looked for a way to solve that mistake. Tuchukue hata reflector iandikwe namba kubwa, wakuwe wanavaa. Ukidial star hash hiyo namba unaona mpaka jina ya shosho yake, nyanya yake, kwenye ametoka, hata bibi yake. Lakini si kuambia kijana wa bodaboda mwenye amereform juzi alikuwa anabeba bunduki, unamwambia ati aende nyumbani. Yule kijana saa 5 ya usiku, kuna mama anatokaga Gikomba, anamchukua na bodaboda kwa barabara, anamuingiza huko ndani. Akikaa wiki moja bila chakula, si ataenda kugojea huyo mama pale? Na hata kuwa na bodaboda atakuwa amebeba nini? Bas, si yule mama atakuwa amechukuliwa pesa yake. Let us be considerate to the poor people. Wacheni tuheshimu masikini.